Siku chache tu baada ya mauaji ya watu 7 huko Moyale na watu wanaokisiwa kuwa waasi wa kundi haramu la OLF kutoka nchi jirani ya Ethiopia, sasa waziri wa usalama wa ndani Profesa George Saitoti, licha ya ilani ya siku 14 iliyotolewa na mkuu wa wilaya hiyo kwa waasi hao kujisalimisha, ameamrisha operesheni kali dhidi ya waasi hao.
And it is in that area that we have also Wawe ndio hao Oromo ama ni wahalifu wengine, haja yetu ni kuangalia kwamba maisha ya watu wa Kenya yatalindwa na mali yao. I think you have the police
Wakati huo huo, waziri wa Uingereza wa masuala ya Afrika Henry Bellingham amesema kuwa serikali ya Uingereza iko tayari kihali na mali kusaidiana na mataifa yote ya Afrika kupiga vita kundi haramu la Al-Shabab ambalo lilihusika na mauaji ya zaidi ya watu 70 mjini Kampala, Uganda.
for the citizen and authority has actually been completed.
Al-Shabaab have shown that they can strike outside of Somalia. They're a threat to other countries, including the UK.
Wanamgambo hao wa Al-Shabab ambao wamekuwa wakitoa vitisho vyao dhidi ya serikali ya Kenya tayari wameonyesha dalili ya kushambulia Kenya baada ya kumpiga risasi na kumjeruhi afisa mmoja wa GSU katika mpaka wa Kenya na Somalia huko Liboi majuma kadhaa yaliyopita. Mohamed Ali, KTN Leo.